Diamond kachachuka akawa mchachu kweli kweli. Unakumbuka kuna video moja ilikuwa inasambaa sana mitandaoni, hii ambayo nimekuwekea hapo unayoitazama, ilikuwa inaonyesha mfano wa gari ya Diamond ile aina ya Rolls Royce Cullinan Black Badge ya mwaka 2021 ikiingia garage. Maswali watu yakawa mengi sana. Sasa gari jamani mpya 0 kilomita inaingiaje tena garage? Sasa majibu leo hii tumeyapata. Diamond Platnumz amevunja ukimya na kufunguka mwanzo mwenga, pamoja na kuwapa onyo kali wale wamiliki wote wa garage ambao wanatengeneza zile fake 3D cars. Jamani, sio magari hayo, ni just animation, wanatengeneza animation, wanaanimate gari alafu zinaonekana au inaonekana inapita au inaingia kwenye gereji yao. Ndio kitu ambacho kimefanyika kwenye ile Rolls Royce ya Diamond Platnumz. Hebu nisikilize hapa mwanzo mpaka mwisho, utapata majibu ya maswali yote pamoja na kitu ambacho Diamond Platnumz amekiandika. Once again nimerudi tena hewani. As you know, kuna video moja ilikuwa inasambaa sana mitandaoni siku za nyuma ikionyesha gari aina ya Rolls Royce ya Diamond Platnumz ilivyoenda garage. Ilikuwa inaonyesha hivyo, ila kumbe ile ilikuwa sio Rolls Royce ya Diamond Platnumz. Watu wengi walishangaa baada ya kuona Rolls Royce ya Diamond Platnumz inaenda garage tena hapa hapa nchini Tanzania, alafu garage yenyewe inaonekana kabisa ni garage ya gari za Toyota na gari nyingine ambazo ni cheap hizi za kwetu za kina Middlesimba. Sasa wakashangaa ile harahara tena inaingia garage jamani, wakati ni 0 kilomita, tena Rolls Royce Cullinan kabisa ya mwaka 2021 Black Badge inakuwaje? Diamond Platnumz leo hii amekanusha taarifa za gari yake hiyo aina ya Rolls Royce Cullinan ya mwaka 2021 Black Badge kwenda garage. Anadai kwamba haijawahi kwenda gereji hata siku moja. Amesema kwamba tangu itue nchini imeshatoka mara mbili tu. Imeshatoka mara mbili tu. Mara ya kwanza kutoka ilikuwa siku ile ambayo alikuwa anaenda kule kwenye boat, alafu mara ya pili kutoka ilikuwa ni ile alivyokuwa anakwenda airport kuelekea South Africa. Haijawahi kutoka siku nyingine tena. So jamani, wale wataalamu wa mambo ambao mlikuwa mnahisi pengine ile ni harahara ya Diamond Platnumz, inabidi mjue tu kwamba tulipigwa. Ile ilikuwa sio Rolls Royce ya Diamond Platnumz, ila inadaiwa kwamba ni fake 3D cars ambazo watu huwa wanazitengeneza na kuonyesha kwamba mzigo unaingia garage, kumbe sio hivyo. Na according to maelezo ya Diamond, anadai kwamba huenda kuna wale wamiliki wa hizi tunaziita garage pamoja na wale watu ambao wanatengeneza sound, pengine walifanya hivyo ili kutangaza biashara zao, lakini ile sio gari ya Diamond Platnumz aina ya Rolls Royce. Kweli kabisa hii kitu inawezekana. Kuna wale ambao wanatengeneza magari alafu yanakuwa ni just animation tu, wanatengeneza tengeneza janja janja, wale wa IT nadhani mtakuwa mnanielewa vizuri, alafu wanaweka barabarani, kumbe sio magari, ni animations tu za 3D ambazo zinatengenezwa alafu zinawekwa, ila huwa sio magari. So ndo kitu ambacho kimefanyika kwenye lile gari la Diamond Platnumz. So inabidi mjue tu kwamba ile video inaonyesha gari ya Diamond ikiingia garage, jamani, ile sio ndinga ya Diamond Platnumz. Unajua nilikuwa najiuliza maswali mengi sana. Sasa Rolls Royce jamani, hapa garage inaenda kutengenezwa na nani? Nani hasa anaenda kuitengeneza Rolls Royce hapa Tanzania? Sio kwamba hawapo, wapo, ila najua ni wachache sana. Ila ile garage ambayo ilikuwa inaingia, ilikuwa inaonekana kabisa inaingia, nilianza kujiuliza maswali mengi sana. Kumbe mambo sio hivyo. Naomba nikusomee ujumbe ambao Diamond Platnumz ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiwataka wamiliki wa garage wote pamoja na wale watu wa sound kuacha kutumia gari yake aina ya Rolls Royce vibaya. Aliandika hivi: don't get twisted, usipotoke. Gari yangu toka ifike imetoka mara mbili tu. Gari yangu jamani, sio ya kwangu mimi Middlesimba jamani, mimi sina harahara, sina Rolls Royce. Gari ya kwake yeye Diamond toka ifike hapa Tanzania imetoka mara mbili tu. Mara ya kwanza nilipoenda kwa boat na mara ya pili nilipoenda airport kwenda South. Akaandika tusi hapa, so oh, ni tusi. Ni kama aliwatusi wale watu wa garage pamoja na wanaotengeneza sound kwamba all garages and watengeneza sound wote wanaotumia fake 3D cars yenye mfanano na gari yangu ili kudanganya watu kuwa gari yangu ilienda kwao. So hapa amewachamba. Unajua mwamba ni Mswahili kweli kweli. Anawaambia, anawapa habari alafu anawachamba. So amewachamba wale wamiliki wa garages pamoja na watu wa sound wote ambao wanatumia, sio wote, wale ambao wanatumia gari yake vibaya, wanatumia zile 3D cars kudai kwamba eti gari ya Diamond Platnumz zimeenda kwao. Mimi nilikuwa nawaza jamani, kweli hata Uchebe tu aweze kutengeneza ile Rolls Royce, hawezi wakamuita pale kwenda kuitengeneza, anaweza akaharibu kila kitu, right? Ile harahara jamani, fundi inabidi atolewe nje, atolewe nje ya nchi, atolewe huko kama sio Dubai au atolewe Marekani au atolewe wapi aje kuitengeneza ule mzigo jamani. Hey. Wanashangaa sasa garage tena na harahara wapi na wapi. Kumbe bana walikuwa wanatumia zile fake 3D cars, zile gari za animation wanazianimate. Animation jamani ni kitu ambacho wanafanya, ni kama editing tu ambayo inafanyika. Kuna baadhi ya watu hata nikisema animation kidogo inakuwa shida. Ni kama editing inafanyika kwenye PC alafu wanaichukua ile gari na kuwa in form of 3D wanaiweka barabarani, kitu ambacho kiuhalisia huwa hakipo. So inabidi mjue kwamba gari ya Diamond Platnumz haijawahi kwenda garage na imetoka mara mbili tu. Amekutajia mara ya kwanza kutoka ilitoka kipindi anaenda kule kwenye boat, alafu mara ya pili alipoenda airport kwenda South Africa. Naona hapa kila mtu ameacha maoni kulingana na namna ambavyo alikuwa anaona. Mfano huyu anaitwa Dako Trending aliweka emoji za kucheka. Anaitwa nani huyu? Automotive, mtu wa magari huyu aliweka emoji za kucheka. Mchaga Shop akasema hata Isa Azam mbona ameposti ikienda kwenye insurance. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba aliwatukana pia watu wa garages ambao wanatumia hizo fake 3D cars. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba achana nao hao wapumbavu, njaa zinawasumbua sana. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba wanachuki tu, ungekuwa Mwarabu sio poa. Anaitwa Abudi Mbegalo anasema kwamba wamekuelewa. Anaitwa Abdallah nani huyu? Anasema kwamba waambie jumba. Anaitwa King nani huyu? Anasema kwamba watu wanatumia vitu vya mwamba negatively. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba ni yenyewe tumekugundua wewe ni muongo sana. Jamani. Wabongo jamani, wataalamu wa mambo. So kila mtu naona ameacha maoni according to yeye namna ambavyo anaona ni sahihi. Kuna wengine wanahisi ni yenyewe, ila kuna wengine wengi sana wamekubaliana na Diamond kwamba gari hiyo bana imetoka mara mbili tu. Mara ya kwanza ilitoka kwenda kule kwenye boat na mara ya pili ilitoka kwenda airport alipokuwa anaenda South Africa. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.